Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa nusu fainali Mnyama Simba versus Coastal Union. Mwamba GB 64, ongeleni kwa ushindi kwanza.
Tunashukuru kwanza, walote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha leo kufuzu kuingia fainali. Kwa mara ya kwanza tuna miaka takribani 4 au 5.
Naam.
Fainali ya mwisho ni 21, 2021. Sawa, ambao tulicheza na Dayang tukawafunga goli moja, ambao goli moja lile alifunga Tadeo Lwanga. Kumbukumbu yangu kama inanipa, ilikuwa ni Kigoma.
Ile Kigoma ile na.
Ambaye mzee Mpili walitufunga hapa 1-0. Goli la Zawadi Mauya akawa anatamba sana. Hassan Dalali pamoja na nani? Na mzee Kaduguda, Mwina Kaduguda akamwambia njoo nyumbani Kigoma sasa kama wewe kweli mwanaume. Mzee Mpili akapigwa chuma moja kule, Mukoko Tonombe anapewa red card. Tadeo Lwanga anaingia kambani, goli la kichwa, cross inatoka kwa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mzee Mpili alipotea. Baada ya kurudi Dar es Salaam akaelekea Burundi, Rwanda huko, hakuonekana alipo. Yaani ndo mara mwisho. Kwa hiyo sasa hivi ndo tumerudi tena kwenye fainali yetu. Tena tumerudi kwa kishindo, kwa ushindi wa goli 4, ambapo watu wote hawakutarajia kwamba Coast leo ataenda kufanywa kitu cha aina gani. Lakini sio kitu cha kushangaa kwa Steven Barker, kwa sababu Steven Barker ni mtaalamu wa mechi za mtoano. Hata ligi ya South Africa, kwenye ligi ya South Africa anashika nafasi ya 4 ya 5, lakini ukija kwenye kombe la FA kashaingia fainali 2, kashaingia nusu fainali moja, na fainali moja amemfunga Mamelodi Sundowns na akachukua kikombe. Ndio tukakutana naye kwenye kombe la shirikisho, tukamtoa sisi katika hatua ya nusu fainali.
Yeah. Bana GB, kwanza ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Magoli 4, hatua hii ngumu kweli kweli, Mnyama Simba anashinda chuma 4. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mpira ulikuwa ni Coast walikuja vizuri. Coast walikuja vizuri, kilichowaponza Coast kutaka kupishana na Simba. Simba sasa hivi ni timu ambayo inacheza kwa game plan kubwa. Na mbaya wa Simba sio Steven Barker tu peke yake. Mbaya wa Simba kuna yule mwamba South Africa mwingine ambaye ndo video analyst, yule kocha msaidizi. Yule ana kazi mbili pale, ni kocha msaidizi afu ndo video analyst.
Video analyst.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo yule jamaa akishaisoma timu, akishaielewa, akirudiana nao mara ya pili, ujue shughuli mnayo.
Sawa sawa. Kwisha.
Kwa hiyo Steven Barker aliisoma Coast vizuri kutoka tucheza nao kwenye mechi ya nini? Mechi ya ligi, akaona ugumu wao, akaona uzuri wao, alafu mwisho wa siku kawaingiza kwenye target, wanaenda wanachezea chuma 4 leo.
Bwana, hii Coastal ni naweza tukasema msimu uliopita ni kama ilikunyima ubingwa ile sare ya 2-2 dhidi ya ilikuwa pale KMC. Na inaweza pia ni nini hasira za mnyama Simba kwa kile ambacho kilitokea.
Sisi yoyote aloshughulika na sisi huwa tunamshughulisha. Hata Dodoma Jiji alitushughulisha tukamshughulisha goli 6 mwaka jana. Na Coast naye mwaka jana alisababisha mpaka tukaja tukapoteza nini? Tukapoteza ubingwa sare ya 2-2 KMC. Goli la kwanza goli lao alifunga huyu mtoto ambaye sasa hivi tumemchukua Semfuko. Alifunga, alipiga mashine kali mita kama 30 na kitu. Goli la pili ndo akafunga yule mtoto kwa, umeelewa bwana, katikati ya uwanja alikuwa counter attack, akaja nayo akasogea nayo kama mita 30 na, umeelewa bwana, akamchagua nini? Akamchagua golikipa wetu. Kwa hiyo msimu huu ina maana tunapoenda kucheza na Coast huwa tunaenda kwa tahadhari kubwa. Coast huwa hawaaminiki. Sawa, hata wao wenyewe kiwanja cha Arusha ni kiwanja chao cha nyumbani. Wamekizoea, kwa hiyo walijiamini sana, wakajua kwamba wataweza wakashindana kutaka kupishana na nini na Simba, lakini mwisho wa siku game approach ya Steven Barker ikawa iko juu kuliko game approach ya nini ya mwalimu wao. Kwa hiyo ni mbinu, mabenchi ya ufundi ndio waliocheza nini hii mechi. Kwa hiyo ukubwa wa wachezaji wa Simba na benchi la ufundi la Simba ndio lilioenda kutupa matokeo ya goli 4. Na hii ni special alert kwa anayekuja mbele. Umeelewa? Yaani na uhakika ngwale kabisa mnyama kashaingia fainali, kuna mtu atakimbia kesho.
Bana, kabla hatujafika huko Mwamba Libasse Gueye.
Ah bwana, yule mtoto yule, unajua hivi vitetesi tetesi kwamba anaondoka anaondoka vinatuumiza. Umeelewa eh?
Vinawaumiza.
Mtani anaona kabisa hichi chuma kikibakia mwakani kitanitia njaa. Kashaanza tetesi kwamba ataondoka ataondoka, lakini mwamba yupo na bosi amenihakikishia.
Anabaki.
Umeelewa? Bosi amenihakikishia na mwenyekiti wangu wa bodi amenihakikishia kwamba mimi niliwapigia simu. Bwana vipi, mbona tunasikia vitetesi tetesi?
Uliposikia tetesi bwana.
Asema Haji B, hakuna mchezaji atakayeondoka Simba kwa timu tunayoitengeneza mwakani. Hakuna mwana Simba ambaye anatakiwa aishi kwa wasiwasi kwamba kuna mchezaji ataondoka ndani ya nini? Ndani ya Simba, isipokuwa utakayemwona anaondoka ujue hatuna mipango naye. Lakini mchezaji yoyote, mabosi wameahidi, sawa kwamba mchezaji yoyote ambaye tuna mpango naye, Steven Barker ana mpango naye, basi ataendelea kusalia ndani ya Simba na kuongeza wachezaji ambao Steven Barker anawataka ili kuimarisha timu na kupata timu iliyokuwa bora na hatimaye kulitafuta kombe la nini la Afrika, kwa sababu we have already, sawa, we have already nini standing, so to compete with 5 big club within Africa. So at this time we going to demand Sawa eh? To demand what? To demand a cup now. We need a trophy. African trophy. Kwa hiyo hatuwezi tukauza mchezaji yoyote. Haya maneno anayoongea nani? Anayoongea Mwamba Crescentus nini? Magoli pamoja na mwenyekiti wake wa nini? Mwenyekiti wake, makamu mwenyekiti wake Profesa Mangungu.
Kuna watu wanamuogopa Libasse.
Libasse lazima muogope. Wewe umeona ile goli?
Mwiba yule. Asi lile goli ni goli.
Kuna mchezaji wao hapa anayepigwa pigwa kelele hapa. Wewe nilikwambiaje? Mwisho wa kufunga huyu ushafika. Kelele wanazopiga huyu hatofunga tena wala hatotoa assist. Mechi ya ngapi sasa hivi afungi wala hatoi assist? Achana na mechi za kupretend, mechi za kutengeneza. Twende kwenye mechi yenye uhalisia wa mechi. Uwezo ukamuona.
Huwezi kumuona.
Umeelewa? Sasa anatakiwa aonyeshe mechi kama ya kesho. Sawa eh? Kesho si Yanga na Azam. Dabi ni Mzizima dabi, aonyeshe sasa kesho kwamba yeye ndio Okello sasa. Sio anaimba imba utake kumfananisha Chama na Okello. Umemwona Chama, umeona goli lile?
Nimeona goli la Chama bwana, vipi lile?
Hakuna goli baya goli la Chama. Chama goli lolote atakalofunga ni goli ambalo lazima liingie kwenye kitabu cha waamuzi na liingie kwenye kitabu cha bodi ya ligi katika kulidiscuss kwamba ile goli ni bora. Umeona goli lile?
Nimeona lile.
Kampa, karudishiwa, imeingizwa ndani mligo, imerudishwa tena na Suleimani Mwalimu. Angalia ile kevu. Hey, imeenda kugonga huku, imeingia kule. Yule ndo Chama. Yaani usije ukamfananisha Chama na mchezaji yoyote. Chama yani ndo icon. Hivi ninavyokuambia sasa hivi, umeona ile TikTok ishatengenezwa logo NBC kwamba mwakani logo ya ligi yetu inakuwa ni logo ya goli la Chama.
Yeah. JB hapo una utani sasa, GB 64.
Utani
Kama logo ya NBC?
ni goli la Chama, ile TikTok ile alivyopiga hivi ndio logo ndio inayokaa katika logo ya nini? Logo ya nini? Logo ya nani ya nini?
Ya NBC.
Ya NBC.
Ligi kuu ya NBC.
Sijui cup huko kutaendelea nini. Na likishinda huko Pascas, inawezekana katika World Cup, katika bendera ya fair play ukalikuta tena goli la Chama limekaa namna hii. Ile ndo nembo. Ngoja nikupe wasifu wa Chama, hapo utake kumfananisha na mchezaji mwingine. Chama anaingia nchi ligi kwa nafasi ngapi?
Ilikuwa 100 plus.
Msimu wa 18 19, 104 Chama anaingia. Chama kuingia tu moja kwa moja anaipeleka Simba makundi mechi na Nkana. Simba anaingia makundi anaipeleka tena Simba robo fainali mechi na AS Vita. Umeelewa? Simba alipoingia robo fainali tayari ligi ikatoka 104 mpaka kwenye 20 bora. Si umeelewa? Simba akatengeneza point 18, ligi yetu ikaja mpaka kwenye 20 bora. Sasa wewe Chama unamfananisha na nani hapa? Chama akaivuta Simba mpaka kwenye tano bora na ligi imeingia kwenye tano bora. Ni Chama Clatous.
Mama Lusaka.
Unamfananisha na wachezaji kadogodogo kanatoka Uganda hapo. DNA za mpira hakuna pale. DNA za mpira ziko Zambia. DNA za mpira ziko West Africa. Zambia washawahi kuchukua AFCON 2012, Chama akiwa kakaa bench kama mchezaji mdogo anajifunza. Unaona Chama, yani Zambia wanacheza na Ivory Coast 3-1 wanafungwa. Chama anaingia dakika ya 80. Bado mdogo. Sasa Chama unamfananisha na wachezaji wadogo wadogo, mtu ana medali ya CAF. Umeelewa? Kwa hiyo Chama sio mchezaji wa kufananishwa na timu yoyote, na ndio maana umeona shughuli ile. Umeona goli lile.
Niliona lile balaa.
Sasa subiri kama ushawahi kumuona Okello tangu aingie nchi kafunga goli kama lile. Wewe vipi bwana unakaa unafananisha Chama na wachezaji wadogo wadogo? Hey.
Bana, kelele zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Bakari Msimu. Kwa nini achezi mechi ya Simba?
Hii hata mimi sasa. Majeruhi.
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 Taarifa ya Costa
Msimbu, ngoja ngoja tuhesabu. Pamba kuna nani? Kevin Nation.
Kevin Nation.
Alafu Azam kuna yule fullback yule mtoto nani? Nathaniel Chilambo. Wewe umeona akacheza? Sisi tunakupa special alert ya usajili wetu. Umemwona akacheza hata kavaa jezi Nathaniel Chilambo. Ah, twende Coast Bakari Msimbu. Umemwona kavaa? This is Simba.
Na kesho inasemekana Feitoto hayupo. Naye majeruhi.
Hamna. Fei kesho lazima afanye shughuli.
Fei?
Fei lazima afanye shughuli.
Sasa mmetinga FAINALI, mnamhitaji nani GB 64?
Sisi yoyote atakayekuja tunamtaka huyu, tunamtaka Mai. Tunamtaka Mai wetu. Tushatangulia guest sisi. Tushalipa gharama tayari, tushalipia hoteli, tumekaa, tumekoga, tumevaa taulo, tunamsubiri mtu aje. Kwa hiyo tunamsubiri pale sisi mke wetu nyuma mwiko ndo tunayemgoja. Sasa wale akikimbia atatulipa gharama zetu zote.
Kwa hiyo wewe
Kesho asubuhi napanda boti ya kwanza na kwenda Zanzibar kwenda kuishangilia Yanga kwa mara ya kwanza. Kesho kwa mara ya kwanza mimi naenda kuishangilia nyuma mwiko.
Yanga wako Zanzibar, wako Mwanza.
Eh?
Mwanza.
Kirumba.
CCM Kirumba hiyo.
Wana bahati. Sio wamesema Zanzibar imekuwaje?
Ile Zanzibar ni ligi kuu.
Zanzibar ligi kuu.
Imeanzia kule kutoka kule inaenda Zanzibar.
Sasa tiketi itabidi niuze. Nimekata kweli tiketi ujue ya Zanzibar.
Ulikuwa unaenda
Nilikuwa naenda Zanzibar kesho mimi asubuhi.
kushabikia?
Kwenda kumshabikia Yanga.
Yaani leo umekuwa shabiki wa Yanga?
Hey, namtaka aje. Sasa wewe ushakula karanga. Kuna kipindi walisemaga wanataka kichwa. Ushakula karanga, ushakula nazi, ushakula mbata, ushakula alkasus. Ushakula vyakula vyote korosho korosho, vyote vya kujaza mwili mafuta. Alafu mchumba akukimbia, wewe utajisikiaje? Na mkongo ushauweka pembeni hapo. Utajisikiaje? Kwa hiyo vitu vyote nishaviandaa, kwa hiyo lazima niende nikamtafute Mai. Nishaenda nishatengeneza mitikasi ya kukodi hoteli. Hoteli ishakuwa tayari. Kwa hiyo tunamsubiri Mai. Kwa hiyo lazima nimpate Mai nyumbani kwao ili nije naye. Asinikimbie. Kwa hiyo tunataka asitukimbie. Sasa alikuwa na hamu ya kukutana na Simba kipindi kile. Mpaka akawa anachukua gari anakuja Bunju. Umesahau? Sasa alikuja Bunju akawa anatutaka sisi ile mechi ya tano, alitufunga mechi ya tano. Sasa hivi sasa sisi tunamtaka. Sasa hivi hawana hamu. Wana Yanga wenyewe wanakuambia afadhali tufungwe. Yaani leo mimi nimekaa na mwana Yanga asema kwa Simba hii kosi alichofanywa hichi afadhali tufungwe. Hawana hamu.
Wanasema wako tayari
afadhali tufungwe kwa Simba hii. Sasa pale ndugu yangu chuma 4 afu Haula yuko nje.
Haula hajacheza leo.
Haula yuko nje, chuma 4 zile. Haula yuko nje. Mpanzu leo alikuwa kama anapasha pasha tu. Wewe bwana acha masiala. Kapombe yuko nje. Chuma 4 Herushi ni nje, Tule nje, watu wanatolewa. Wanaenda kupumzishwa. Umeelewa? Mtu kala chuma 4 ile, Haula yuko nje. Haula angekuwemo mle ndani. Sasa ndio dabi ile. Haula unajua mpaka sasa hivi kama mimi nahesabu kama hajacheza dabi. Mechi ya Zanzibar alitoka dakika 8 sio ya 9 aliumia. Mechi ya pili hapa hakucheza. Umeelewa? Hii ndo sasa. Hii ndo mechi yake aje.
Maisha yanaenda kasi. Leo namhitaji Young Africans.
Kaka, mechi tatu tumempiga 2 suluhu 1. Unachaje kumhitaji huyu?
Lakini ni kama imerejea GB 64.
Wamerejea?
Performance yao imerejea GB 64.
Hizi game zao za kupretend. Wewe umeona mechi ya leo hii? Hivi utakuwa na hivi kweli Hans Rafaeli anaposema kwamba ninapocheza, ninapoiangalia mechi ya Simba ninavutiwa na enjoy. Hivi Hans Rafaeli unaweza kwa mpira huu uliochezwa hapa na Coast unaweza ukamkatalia?
Kila mtu lazima enjoy.
Sasa lile pira la juzi hebu angalia ile migoli. Na ile Fountain Gate. Hebu angalia ile migoli. Hivi una enjoy nini sasa pale? Pupu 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 Pacome goli. Pupu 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 goli. Hamna mpira. Umeona leo hii? Ta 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 Libese ta ta. Mahema kamtangulizia, chukua mmoja chukua wa pili kule. Chuma pili pa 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 imepigwa pa Libese ndani kibabage waya. Ta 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 Chama waya. Yale ndio magoli yanayotajika.
Ali kama nawaambia mnazungumza sana na kusema kwamba mechi zenu ni ngumu. Kama ni ngumu tafuteni ligi nyingine ya kucheza.
Anataka tukimbie, tutafute ligi wapi? Sisi tunazungumza uhalisia wa mpira. Wakae wao kwenye uhalisia wa mpira. Ligi yetu sisi ni ngumu. Iko vizuri. Wao ndo wanaiharibu ligi. Si umeelewa? Wao ndio wanaifanya nini? Wanaiharibu ligi. Mechi zao hazina intensity. Yaani intensity ya mechi Yanga haipo. Wakae kwenye uhalisia wa mpira. Hii ligi itakuwa ni bora sana. Lakini wao wakae kwenye uhalisia wa mpira. Ni michongo michongo tu.
Bana,
Lakini jibi, kuna lingine ambalo Ally Kamwe alizungumza kwamba Pacome Zouzoua sasa hivi amerejea, alikuwa yuko majeruhi na sasa hivi anasema kwenye kila mechi anatarajia kufunga. Wewe unazungumziaje hilo?
Bwana Pacome alikuwa majeruhi. Dabi ya Meja Samuel ya kucheza Pacome?
Anasema kacheza huku magoti yanamuuma.
Magoti yanamuuma.
Mimi nauliza tu akucheza, sasa amerudi. Ina maana si alikuwa hayupo. Kinachokuwa kipo kinakuwepo uwanjani. Mechi ya Dodoma Jiji Pacome hakuwepo? Si mechi zote yupo. Amerudi vipi yani?
Alikuwa anacheza magoti yanauma.
Yanauma. Vichekesho. Tunapoambiaga Pacome ana majeraha mpaka kwenye anaenka za meno, wanabisha. Mimi alikama alipiga simu ananitukana. Yule mchezaji ameshakuwa mtu mzima. Unajua watu wa Yanga wengi shida wanaishi kwenye propaganda. Wanadanganyana. Watu wa Yanga wengi wanajua Pacome ni miaka 26. Pacome ni 30, ni sete plus.
30 plus.
Si umeelewa? Pacome 2012 fainali ya nani ya Zambia na nani na Ivory Coast.
Pacome ni mchezaji mdogo anajifunza kitu, yuko kwenye benchi akichezea African Sport. Si umeelewa? Chama yuko upande wa nini akitokea Power Dynamo. Yuko kwenye timu ya taifa, ni wachezaji wadogo. Wametoka kwenye under 20. Sasa piga mahesabu 2012 mpaka leo Pacome bado anacheza mpira awe na miaka 10. Haya, tuchukue 26 tutoe 2012. Pacome alicheza mpira na miaka mingapi? 13 au 12?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba
Yule ni 35 plus. Kwa hiyo yule umri wake ushachoka. Yaani Pacome, si unamwona Chama? Chama akabebeshwa majukumu Simba. Ana majukumu Chama ya kusema itafutie ushindi Simba.
kila mchezaji
Yaani ni mchezaji wa kuonyesha matukio muhimu ambayo vivutio katika nini, katika klabu ya Simba. Lakini shughuli nzima ya nani aitafutie matokeo Simba? Kaachiwa Libesegwe, kaachiwa Aula, kaachiwa Mpanzu. Wenye umri wao. Chama yeye ni vile vionjo na vilainishi. Umeelewa? Vionjo vya mpira vya kuibrand Simba. Yaani kazi ya Chama aliyopewa ni kuibrand Simba. Kwa mfano, umeona lile goli la Pascal? Ameshaibrand Simba. Dunia nzima wanajua Simba iko Tanzania na kuna goli limefungwa na Chama. Na kuiongezea kipato Simba. T-shirt zimetengenezwa, zimeuzwa za goli la Chama. Mlio wa simu hela zinaingia Tigo na Voda. Ndo kazi ya Chama, ndo kazi itakuwa hiyo ya Pacome, sio kumbebesha majukumu. Timu ishapotea, haya Chama kimbia na mpira wewe, upige pige chenga mpaka utupatie goli. Sio wachezaji wa hivyo, wale umri ushaenda. Kwa hiyo Chama, Pacome alitakiwa kama Chama, shughuli inafanywa na kina Libesegwe, kina Aura, kina Mpanzu, kina Suleiman Mwalimu, kina Kibabage. Umri wao bado unaruhusu kuitumikia klabu kwa nguvu zote. Chama yeye kazi yake kuonyesha vile vitu muhimu na kuwahamasisha wale na kuwaonyesha njia za mpira zipo wapi na kupiga pasi za mwisho.